Kwangu aliyatoa maisha yake mimi nipokee wokovu. Pumzi hii unayoivuta umelipia nini rafiki? Ni kwa neema yake Mwokozi, acha niimbe pendo lake. Pumzi hii unayoivuta umelipia nini rafiki? Ni kwa neema yake Mwokozi, acha niimbe pendo lake. Wapo wengi waliotamani kuiona siku hii ya leo, lakini wamelala mauti. Habari gani mimi nawe? Wapo wengi waliotamani kuiona siku hii ya leo, lakini wamelala mauti. Habari gani mimi nawe? Nitaimba sifa zake Bwana kwa sababu amenikomboa. Pumzi yangu bado ingalipo, nitamwimbia Bwana wangu, nitaimba sifa zake Bwana kwa sababu amenikomboa. Pumzi yangu bado ingalipo, nitamwimbia Bwana wangu. Nitaimba sifa zake Bwana kwa sababu amenikomboa. Pumzi yangu bado ingalipo, nitamwimbia Bwana wangu. Nitaimba sifa zake Bwana kwa sababu amenikomboa.
Asanteni sana kwa huduma hii ya sadaka. Asanteni vijana kwa huduma ya wimbo. Asanteni kwa tafsiri wa lugha. Tunashukuru sana kwa huduma. Naomba Dada Chiragi Pendo kwa ajili ya ombi la sadaka.
Bwana ni mwema.
Asante sana kwa huduma hiyo. Basi nipende kuwakaribisha wote katika ibada ya leo kwa huduma ya pekee ambayo tumekuwa tukiisubiri kwa muda mrefu na leo imetimia. Tumekuwa tukipanga kuwa na kambi kubwa la huduma za vijana na ukakamavu. Mwaka jana ilikuwa tufanyie kule Kwembe, lakini kwa sababu ya changamoto mbalimbali na corona hatukuweza. Lakini tunamshukuru Mungu, mwaka huu Mungu ametuwezesha, tumekuwa na kambi hili la pekee la mafundisho ambayo yametusogeza karibu katika kufikia viwango vyetu vya kupewa nishani mbalimbali na vyeti mbalimbali. Ninaamini kwamba tumefurahia kuwa katika kambi hili. Nilikuwa nauliza baadhi ya vijana, wamesema tunaomba tuongezewe wiki moja tu. Kweli si kweli? Basi tutaliongezea nyumbani. Ukienda nyumbani, endelea kusoma mafundo, endelea kuwasaidia wazazi unapojiandaa kurudi shuleni tena. Tunawashukuru sana vijana wote ambao wengine waliomba ruhusa, wengine wamefunga shule, lakini wamejitahidi kuja katika kambi. Bwana awabariki sana. Washukuru wazazi, wengine wamekuja leo kufunga nasi makambi haya. Tunawashukuru sana wazazi, karibuni. Tumekuwa na kambi nzuri. Oh, wazazi wapeni hiyo, wapeni wazazi. Asanteni wazazi kutupatia viingilio, kutupatia nauli na chakula. Mungu awabariki sana. Makanisa mbalimbali yaliyoleta watu wao, kanda mbalimbali zilizoleta vijana, tumebarikiwa kuwa pamoja nanyi katika wiki hili. Mungu aweze kuwabariki sana. Tunawashukuru wazee, watu wa umri mkubwa, tungetamani kuwaona hapa wakiongozwa na Mzee Molo. Naomba mje hapa tu tutambue mama wote wale wazee waje hapa mbele tu. Amina jamani, wapeni amina. Wazee wako wapi wale? Yes, yes. Tunaomba hiyo picha nzuri isipotee. Wapeni tena. Wazee njooni, wazee njooni, tunawasubiri. Haleluya! Wazee wetu wamekuwa nasi. Jamani, kamera, jamani, kamera nzuri, lakini usije na ile ambayo haipigi vizuri. Wazee wanatakiwa kuonekana vizuri. Haleluya! Ninaomba watu wa media wako tayari, msiwakinge, wako tayari. Wazee mahali popote mlipo, ukijijua una umri wa hawa watu. Haleluya! Mzee Maduhu, tunakusubiri. Wazee, wazee, njooni hapa. Ingia, ingia wazee, wazee, kae, ehe. Kweli kabisa. Leo ni sherehe ya wazee wetu. Naamini mnawapata kwenye picha zenu vizuri. Mzee yoyote aliyeko huko asikose picha hii. Haleluya. Yes, wako huku. Kimbia, kimbia wazee. Aha, aha. Jamani, msikose picha ya wazee hawa.
Tupatia mambo mazuri sana kwenye kambi hili. Wapeni ile amina yetu, moja, mbili, tatu. Wazee wao. Tunaomba kwa heshima na taadhima mgeni rasmi na mchungaji, mwenyekiti na katibu, tuwashike mikono wazee wetu, wametuongoza vizuri. Ile kamati, mwenyekiti wa kamati ya kambi, naomba uingie pamoja nasi. Mwenyekiti wa kambi, ungane na kamati hiyo ya viongozi wetu kuwashika mikono wazee hao, wamefanya mambo mazuri. Amina jamani, pigeni picha zao vizuri. Wazee hawa ni wa muhimu sana. Wachungaji, njoni wasalimia wazee. Wachungaji, asanteni. Asanteni wazee.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita,
Asante. Asante. Natambua jamani, wazee wetu. Barikiwe mama. Barikiwe sana.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita,
Asante sana. Barikiwe sana. Asante sana. Asante sana. Natiwa moyo na kazia. Mungu awabariki sana. Molo, Mungu akubariki. Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki. Mzee wangu. Bariki sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana.
Ugumu wa dunia utapita, mali ya dunia yatapita, na utajiri wote utapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Endeleeni kutia moyo. Kutia moyo Barikiwe sana. Eh, barikiwe mama.
Vyeo vingi sifa vitapita, na falme zote zitapita, vilivyodhaminiwa na vitapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Endeleeni kututia moyo. Asante sana. Barikiwe.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote.
Naomba hiyo wachungaji mkae nyuma ya wazee. Wachungaji wote mkae nyuma ya wazee. Naomba viti hivi vitatu. Wachungaji wakae nyuma yenu, wanawalinda. Nyie watu wa muhimu sana. Banana hivi kidogo.
Ulikonitoa mimi miujiza ulotenda maishani, nikifikiria ulionitendea, sina jipya nashukuru. Nikifikiria ulikonitoa mimi, miujiza ulotenda maishani,
Fikiria ulionitendea, sina jipya nashukuru.
Mengi wewe uliruhusu
Hakika
Mwalimu Thompson, mwalimu popote ulipo tunakuomba uje mbele. Thompson mwalimu, tafadhali.
Baada ya kutambua wazee wetu katika kambi, jamani, mnasemaje kwa wazee wetu walimu? Basi asante sana. Lakini pia nimetambua kwamba tulikuwa na wazee wa makanisa mahali popote walipo. Ninaomba waweze kusimama mahali walipo wazee wa makanisa, tuweze kuwashukuru pia. Oh, tunao wazee wa makanisa wako hapa, wako mahali pengine. Jamani, hebu pungeni mikono kwa wazee wa kanisa. Haleluya! Ile korasi yetu kwa wazee jamani, msiwache. Usiache. Asanteni sana. Viongozi kutoka makanisani, naomba waweze kusimama pamoja na Master Guide na SYL, wale viongozi wetu mahali popote, pungeni mikono. Haleluya! Sema hiyo wao. Kwa wajumbe wote waliotoka makanisani, sema wao yao. Wajumbe, nashukuru sana. Ninaomba utambue tu kwamba tumetambua uwepo wako, lakini tumekuwa na watu ambao pia wamekubali kukaa pamoja nasi kwa kutufundisha na kwa mashauri mbalimbali. Hatuwezi kuacha kutaja. Napenda kutambua uwepo wa Profesa Hannibal Bwire mahali alipo, tuweze kujua yuko wapi. Profesa Hannibal Bwire toka University of Dar es Salaam. Yuko wapi jamani? Naomba aje hapa. Namuomba Profesa. Jamani, kambi letu lilibarikiwa kuwa na viongozi ambao walituongoza vizuri. Naomba nitambue uwepo wa Profesa Marago mahali alipo toka chuo kikuu cha SUA. Yuko na mke wake pia aje naye, daktari. Naomba mje hapa, mmekuwa msaada mkubwa. Ni vizuri tukatambua mchana huu. Jamani, kambi letu limekuwa na viongozi wakubwa, walimu wetu, na wametubariki. Mzee Hannibal, mama yupo hapa? Jamani, mnasemaje kwa wazee hawa ambao wamekuja kwa ajili ya mkutano huu? Viongozi wetu tutawasumbua leo, tunaomba tuwashike mikono watu hawa, wamekuwa muhimu sana katika kambi hili. Na viongozi wetu watawasalimu na watawashika mikono. Maprofesa ambao wamejitoa kufanya kazi na vijana, tunabarikiwa sana. Mnasemaje kwa ajili yao jamani? Amina.
Thank you, Lord, for your blessings on me. Y'all sing it with me. There's a roof up above me. I've a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me love and a fine family. And I thank you, Lord, for your blessings on me.
Wapendwa, tuna listi kubwa, lakini nyingine tutaifanya mchana ya viongozi wetu na kamati zetu za kambi na wakufunzi wetu, tutawatambua mchana.
Tutakapokuja kwa ajili ya kuagana. Leo tunaagana. Haleluya jamani. Naomba tutambue waumini wa Chalinze, washiriki wa Chalinze mahali popote walipo, tupungieni mikono. Haleluya jamani. Wao kwa Chalinze. Asante sana. Tunapenda kutambua kwamba leo tutafunga mkutano wetu. Tangu tulipoanza tarehe 4, katikati hapa tumetembelewa na viongozi wa vijiji, tumetembelewa na mkurugenzi wa halmashauri, tumetembelewa na viongozi mbalimbali ambao tumetambua uwepo wao. Lakini mchana wa leo pia tutakapokuwa tunafunga mkutano huu, ninapenda niwaone kwamba, niwaambie kwamba tumebarikiwa sana. Wangapi ambao wamekosa maji? Waliokosa maji hawana maji. Wangapi wamepata maji mazuri kwenye kambi hili? Haleluya! Watu wa Mji Mpya pamoja na mchungaji wa mtaa Pastor Wabwai, tunawashukuru sana kwa kutusaidia kutukaribisha katika eneo hili. Na sisi tunaomba kwa ridhaa ya conference kupitia kiwanja cha kanisa la Mji Mpya tutatunza polytank yetu 4 ya maji ambayo ni ya conference. Yatatumika tu pale ambapo ofisi itayahitaji. Kwa hiyo Mungu awabariki wazee wa kanisa wa Mji Mpya. Hatutoi sadaka ila tunatunza. Mungu awabariki sana. Sababu ya muda wetu, nimkaribishe katibu wetu mtendaji kwa ajili ya utambulisho unaokwenda kuisha sasa.
Kambi wao.
Asante mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana na muziki katika conference yetu, Pastor Lupakisyo Mwakasweswe. Mpeni haleluya ya Bwana.
Haleluya.
Asante sana. Na wewe mwenyewe jipatie haleluya.
Haleluya. Kambi wao. Wao tena.
Asante sana. Nichukue nafasi hii kuendelea na utambulisho. Nipende kutambua mafundi mitambo ambao wamekuwa pamoja nasi kwa juma zima. Simameni na mpunge mkono. Asante sana. Nitambue uwepo wa Hope Media Center chini ya manager wao Beni, naomba msimame. Ya. Wakati nyinyi mko hapa, sisi kule tulikuwa tunafuatilia kupitia Hope Media Center kwa clip ndogo ndogo na picha za mnato, lakini pia naamini YouTube pia na Facebook. Kwa hiyo asanteni sana Hope Media. Nipende kuendeleza kutambua uwepo wa Pastor Mange na Mama Mchungaji Mange kwa kazi ambayo imefanya. Tumesikia namna ambavyo wameandaa wachungaji wengi akiwepo mwenyekiti wetu Pastor Mange, Pastor Babaganya na pia hata Pastor Mwakasweswe. Nilisikia akikiri ya kwamba amemsaidia sana kuelewa idara ya vijana. Pastor Mange, nikusumbue tena, tupungie mkono. Asante sana na mama.
Pastor Mange wao. Wao tena.
Pia nitambue uwepo wa wachungaji ambao tuko nao. Wachungaji ambao wanatoka katika conference yetu wapo 11. Mchungaji Philemon Bundi, Mchungaji Fry Robert, Mchungaji Oscar Mgaya, Frank Skay, Mchungaji Nathan Jandwa, Mchungaji Adam Simba, Mchungaji Tumaini Karabaka, Mchungaji Bryson Mdini, Mchungaji Daniel Kafunga, Mchungaji Richard Kihedu na mchungaji mwenyeji Alex Mabwai. Kwa pamoja tupungieni mkono. Asante.
Wachungaji wao.
Asante sana. Pia tuna mchungaji mafunzoni Machage Daniel Martinus, pia tunatambua uwepo wako. Tuna mchungaji kutoka Chuo Kikuu cha Arusha anaitwa Epafra Marco, yuko pale, amekuwa na shughuli ya pekee kututambulisha chuo chetu, Chuo Kikuu cha Arusha. Pia nitambue uwepo wa wafanyakazi kutoka ofisi kuu ya jimbo letu. Naomba mlipo msimame na mtupungie mkono, najua mmetawanyika. Wengine wako huku kushoto kwangu, wengine wapo kulia, msimame. Mama Mdee, Miriam, Mama Izungo, asanteni sana. Nitambue uwepo wa kwangu mimi mwenyewe, najitambulisha, naitwa Mchungaji Shashniale Wana, kama nilivyotambulishwa, nisije nikajiruka, lakini nimejitambulisha ili nimtambulishe mchungaji wetu na mwenyekiti wetu ambaye pia nilitoa utambulisho, lakini kwa itifaki nitambue uwepo wa mwenyekiti wa conference Pastor Deogratias Bambaganya. Alishaongea nasi, lakini tuendelee kutambua uwepo wake. Nitambue uwepo wa mnenaji mkuu wa kambi ambaye amekuwa pamoja nasi katika juma zima. Alifika kwa wakati akitokea upande wa Dar es Salaam ambapo alikuwa na wito maalum, lakini yeye anaishi Mbeya na kufanya kazi Mbeya. Kule Mbeya ana majukumu kama ya kwangu ambayo mimi niko huku upande wetu. Yeye ni mchungaji Msafiri Mtenzi, ni katibu mtendaji wa conference ya Nyanda za Juu Kusini. Amekuwa mbaraka kwetu. Wangapi wanakumbuka visa vyake vizuri vyenye kuhamasisha na kutia moyo?
Mchungaji wao. Wao tena.
Wangapi wanasema na mimi nitajihusisha, maana naona nimechelewa? Mbona hamnyoshi mikono? Ina maana hii kambi alipo kujihusisha husisha. Basi kwa utambulisho huo niseme asanteni sana na tuendelee na ibada. Asante Pastor Mwakasweswe, nashukuru.
Basi kwaya ndio malio.
Makambi wao. Wao tena.
Mchungaji wao
Wao.
wao tena.
Wao. Haleluya. Makambi wao. Wao tena. Wao tena. Wa mwisho.
Bwana, ninabarikiwa sana na presence yako hapa. Umekuwa ukinitia nguvu tangu nimekufahamu. Hebu sema ya mwisho alafu niombe tuanze bwana. Rudia tena.
Haleluya. Makambi wao. Wao tena. Wao tena. Wao tena. Ya mwisho.
Bwana, asante sana. Leo sina kitu mfukoni, ningekukumbuka tena kama jana bwana, lakini naamini mwaka mwingine tena tutakutana.
Ina.
Ndugu zangu wapendwa, nimesimama mbele zenu hapa nikiwa nimejaa shukrani tele kwa uongozi wa conference hii. Nashukuru tuna mwenyekiti leo, katibu na mhazini. Mhazini hajafika eh? Nafikiri kuna changamoto fulani, na mkurugenzi asante, na watumishi wote wa ofisi na washukuruni sana, na viongozi wote ambao mmekuwepo kwenye kambi hili kuweza kufanikisha kambi hili, nasema Mungu awabariki. Kambi hili mimi binafsi limekuwa mbaraka mkubwa sana kwangu, lakini lilini challenge sana kwa sababu naanza nawahubiria au kufundisha vijana kuanzia miaka sijui 7, 8, 9 pale mpaka miaka, unaona hata wazee wako hapa, hata wastaafu wapo hapa wenye miaka zaidi ya 70, 80 huko. Sasa kupata somo ambalo linaweza likawakidhi wote inakuwa changamoto, lakini kwa neema ya Mungu nimefika hapa nilipofika. Naamini kiasi fulani tumeelewa kile Mungu anachotaka tufanye. Kama ndivyo tupunge mkono, kama ndivyo tuseme amina. Siku ya leo, kabla sijaanza, nitakuwa na ombi fupi. Asante Baba wa mbinguni, umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka siku ya leo, na sasa tuko katika climax hii. Tunataka tufunue neno lako na kulisoma kuona unatuambia nini. Basi utuongoze, tunaomba katika jina lako Yesu, amen. Na mafundi mitambo pia nawashukuru kwa sababu naona leo sauti imekaa vizuri sana. Bwana wabariki sana. Watu wa media, asanteni kwa kweli, tangu mwanzo mmekuwa mkisimama na kufuatilia. Hata jana mke wangu alikuwa ananiambia, bwana, niliingia kwenye Hope Media nikaona unahubiri pale. Kwa hiyo asanteni sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Mungu awabariki sana. Mwenyekiti wetu amezungumza juu ya msisitizo wa kipekee sana kuwekeza kwa watoto wetu. Watoto ni sehemu kubwa, na kanisa kama alivyosema inatakiwa tuchukue maamuzi kabisa ya kuweza kuwasaidia, kuwafundisha na kuwasogeza karibu, na hatua hiyo tumeifikia kwa kufanya kambi hili. Amina sana kwa haya. Labda kabla sijaanza, na mimi ningependa kuzungumzia kidogo juu ya watoto wetu. Kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba tuwekeze kwa watoto wetu kuanzia katika level ya familia. Mara nyingi watoto tumeona kama watu waharibifu haribifu, hawawezi kusimamia mambo vizuri. Naomba, naomba, naomba sana tuwaamini, hata kama hawaaminiki sana, lakini kwa naomba tuwaamini, kwa sababu mtu ukimwamini anaendelea kuwa mwaminifu. Kwa mfano unakuta wazazi wengine wanakuwa labda na gari, mtoto wake ameshafikisha miaka 12, 13 hapo, mtoto akigusa tu steering pale, ngoja ngoja utaharibu, ngoja utagonga. Wekeza, chukua time, mwelekeze mtoto ili aweze kujifunza. Mimi watoto wangu walianza kuendesha gari wakiwa na umri mdogo sana, wakiwa hawawezi hata kukanyaga pale kwenye peda, na wapakata wanaisha steering. Walipokuwa na miaka michache tayari walikuwa wameshajua kuendesha gari. Na wakati fulani changamoto ilikuwa inakuja, mama anasema labda wanaweza wakagonga, au watu majirani wakuja wasema wanaweza kugonga, sema ya mimi mwenyewe nimeshawahi kugongesha gari, tukapeleka tukatengeneza. Sasa it's okay kwa mtoto naye kama atagongesha kidogo. Kwa hiyo nayo itagundua ni kwamba tuwaamini. Kwa hiyo hilo naomba kabisa wazazi tulizingatie, alafu tuwafundishe watoto labda chombo fulani cha mziki, afundishwe gita, afundishwe piano, afundishwe tarumbeta, saksafoni.
Apeleke kwenye shule ambayo mtoto anajifunza, awe na kitu fulani anachokijua katika maisha yake. Na pia ukiangalia sasa hivi, hasa siku zilizopita, unakuta kumekuwa na vifo, watoto wanaua wazazi wao kwa ajili ya kuhitaji mali. Ni kwa sababu mali yote sisi kama wazee, watu wazima, tumekuwa tukiishikilia tu sisi. Hebu kwa namna fulani tuwaamini na wenyewe tuwapatie kitu fulani. Kama na shamba la eka 40, hebu mgawie mtoto naye eka yake moja, kwamba bwana na wewe utapanda kitu fulani hapa, mzoeshe. Anaweza akakosea, anaweza asifanye vizuri, lakini hapo yuko katika barabara ya kumpeleka kujiamini. Kwa hiyo tuwajengee kujiamini, tuwapeleke shule wasome, tuwafundishe kupika. Kuwe na siku za familia za kupika, kwamba labda tarehe 1 kila Jumapili ya kwanza mnakuwa pale nyumbani watoto wanajifunza kupika, wanajifunza kupika chapati, maandazi na vitu vingine. Ingawa watoto jana waliniambia kwamba wanafahamu kupika vitu vingi. Mlisema hamjui kupika nini? Uji? Wanaojua kupika uji pungeni mkono. Wanaojua kupika maandazi pungeni mkono. Wanaojua kupika chapati za kitunguu saumu pungeni mkono. Hizo naona hamjui hizo. Kwa hiyo jamani, tuwekeze kwa watoto, tuwafundishe. Tuwafundishe kuwa wapikaji, tuwaamini, na tukishawaamini pia na kanisani tutawaamini. Lakini ninapotaka kuanza somo la leo, napenda kusema ya kwamba Mungu amekuwa na mabalozi. Hebu tuseme wote kwa pamoja, 1 2 3. Mabalozi hapa mpo? Hebu pungeni mkono mabalozi. Mungu awabariki sana. Watafuta njia mpo? Njia mmeipata au mtarudi nyumbani bado mko watafuta njia tu? Basi tutawabadilisha njia, tusema walioipata njia badala ya kusema watafuta njia. Basi asanteni sana. Kwa hiyo Mungu amekuwa na mabalozi katika zama zote, na mabalozi wengine wamekuwa hata watumwa, na wengine wamekuwa mahouse girl, lakini Mungu amewatumia kama mabalozi wake. Hata wafungwa walioko magerezani, madereva wa mabasi walioko mashambani, Mungu anatamani kuwatumia kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu. Nakumbuka mwaka mmoja nilikuwa kwenye makambi ya mwaka, nikawa nimekaa na mtu mmoja, nao tunaongea naye mambo ya Mungu baada ya chakula. Akaniambia, unajua mchungaji, mimi bwana, mimi niliamini nikiwa gerezani. Sema ehe, wewe ulifanya nini mpaka ukafungwa? Sema mchungaji, hiyo sitakwambia, lakini niliamini tu nikiwa gerezani. Sijui alifanya nini, sijui alikuwa ameiba, sina hata sielewi. Lakini hakutaka kuniambia. Lakini alikuwa gerezani. Sasa alipo gerezani anasema siku moja usiku wakati nimelala nilipata ndoto, njozi. Katika njozi hiyo nilikuwa naangalia juu kwenye mawingu, nikaona kunguru anakuja. Huyo anakuja ameshika barua kwenye mdomo wake. Ananisimulia bwana kwenye makambi. Umeingiaje gerezani? Hiyo siwezi kukwambia mchungaji, ni siri. Mimi nikasema wacha nisijue, wacha tu nielewe hiyo ilikuwaje. Kwa hiyo alikuja na barua, niko gerezani tu, kuna ukuta wa gereza kabisa, huwezi kuvuka, huwezi kuruka, huwezi kufanya nini. Basi akawa anaangalia, akasema yule kunguru ameshika ile barua ina nini? Akasema ile barua kama ningeidondosha hapa ningesoma itakuwa na mambo fulani, amechukua barua. Basi yule kunguru akasogea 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 mpaka usawa wa gereza, akadondosha ile barua pale ilipokuwepo. Unataka nikwambie barua ilikuwa imeandikwa nini? Kama ndio sema amina. Kama ndio punga mkono. Okay, basi nitasema. Kwa hiyo ile barua ilipoanguka akaifungua ndani, kulikuwa na bahasha, alafu ndani imeandikwa kutoka mbinguni. Basi hakuna maneno mengine. Imeandikwa nini? Kutoka mbinguni. Sasa akaanza kujiuliza, hii kutoka mbinguni ni nini? Labda kuna ujumbe kutoka mbinguni, labda kuna habari fulani kutoka mbinguni, lakini kwa neno moja, yani barua nzima imeandikwa tu kutoka mbinguni. Akafungua upande, akageuza upande wa pili, akakuta imeandikwa ujumbe. Huku imeandikwa ujumbe kutoka mbinguni. Basi akasema, Mungu nisaidie, kuna ujumbe gani kutoka mbinguni? Akaliwaza sana hilo jambo, na alipoangalia kwenye barua ilikuwa imeandikwa ujumbe kutoka mbinguni, alafu imeandikwa saa 8.
Mchana. Wakajua, leo saa 8 mchana nitapata ujumbe kutoka wapi? Mbinguni. Ilipofika saa 8 kamili, anaona anagongewa kwenye chumba chake. Anaingia mwinjilisti. Mchungaji Mwakasese, naomba unisamehe, jana uliniambia nizungumze juu ya vitabu nikasahau tena, juzi nimesahau, leo ndio nimekumbuka, na leo tena vitabu havi. I'm so sorry. Ndio I want to say this, nataka kuisema hii. Sasa niseme? Okay. Jamani, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Okay, kwa hiyo akaona watu wanakuangalia, anamuona muinjilisti wa vitabu ametoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunasema jamani. Na yule mwinjilisti alivyoingia tu pale akamwambia, halo, nimekuletea ujumbe kutoka mbinguni. Yule bwana alifurahi sana. Akasema, niambie, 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 niambie kabisa. Nataka uniambie. Akamletea masomo ya Sauti ya Unabii, akamletea vitabu, akamuuzia vitabu. Kule gerezani sijui atalipata wapi hela, lakini alivinunua vitabu, alikuwa anambia vinunua vitabu. Akaanza kuvisoma kwa bidii ili ajue ujumbe kutoka mbinguni. My point ni kwamba Mungu ana mabalozi wake. Popote pale, kwenye kona yoyote, katika namna yoyote, Mungu ana mabalozi wake na anataka kututumia jamani. Danieli na wenzie Babeli walifanya mambo mpaka mfalme Nebukadneza anakiri kwamba mimi Nebukadneza ninamuhimidi Mungu wa mbinguni. Amina. Wale walikuwa ni mabalozi wake. Yusufu katika nchi ya ugeni, Farao mfalme wa Misri anasema tupate wapi mkijana kama huyu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake? Tupate wapi? Na labda Mungu katika kambi hili anasema nipate wapi vijana mabalozi wa PF na watu wazima tulioko hapa, tupate wapi mtu mmoja tu aliyejazwa roho wa Mungu? Kwa sababu ya kijana mwaminifu Yusufu. Lakini leo lakini pia kuna binti mwingine anaitwa Esther. Mnakumbuka kauli nzito ya Esther ambayo inapatikana katika Agano la Kale. Anasema kama kufa nife, lakini kabla sijaingia kwa mfalme fungeni na kuomba, alafu nitaingia kwa mfalme. Esther aliokoa taifa zima la Israeli. Tukipata mabalozi waaminifu, watu watamjua Mungu. Ndugu zangu wapendwa, katika kambi nataka niwaambie kitu kimoja tu. Mungu anahitaji kujulikana. Watu bado hawajamuelewa Mungu. Bado wako mataifa ambayo yanaabudu miungu. Mungu anatafuta watu wa kumshuhudia. Sasa hapa nataka leo tumuangalie binti mmoja kijana, na mambo yanaanza na binti mdogo mateka ambaye alitekwa kutoka kwao. Tunasoma katika Wafalme wa Pili mstari wa 5, Wafalme wa Pili sura ya 5 na ule mstari wa 2, Biblia inasema hivi. Biblia inasema namna hii: na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke katika nchi ya Israeli, naye alikuwa akimhudumia mkewe Naamani. Kwa hiyo tunamwona binti kijana mwanamke anachukuliwa kama mateka kutoka nyumbani kwao, anachukuliwa na wanajeshi, anakwenda kuuzwa katika nchi ya Washami. Vita imetokea, Waisraeli wameshindwa, Washami wamechukua huyo binti, wameondoka naye. Binti hakuondoka nyumbani kwao akiwa kama alivyo, aliondoka na imani ndani yake. Unapotoka nyumbani kwenda shuleni, unatoka na nini? Unatoka na imani, unafanya kama ulivyofundishwa nyumbani, unafanya kama ulivyofundishwa shuleni kwako, unatoka na nini? Huyu binti akatoka na imani, anaenda utumwani. Sijui alitembea kwa miguu kwa muda wa siku ngapi. Binti amechoka, anakumbuka babake na mamake, anakwenda nchi za mbali, na bila shaka alikuwa analia njiani akikumbuka mamake na baba yake. Lakini Mungu anasema, binti yangu, huko unakokwenda utakuwa shahidi kwangu. Amen. Kila tunakokwenda tunapaswa kuwa mashahidi wa Mungu. Sehemu yoyote tunakokwenda tunapaswa kumtukuza Mungu. Na huyu binti akapata akanunuliwa na huyu jemedari, akachukuliwa na jemedari, akawa anakaa kwa jemedari.
Lakini siku moja mambo yakatokea. Huyo binti anamwangalia yule mama, anamwona mama analia. Hebu tutumie imagination. Anamwona yule mama bosi wake analia, na kila siku amemwona akiwa na furaha. Anamuuliza, mama, unalia nini? Unalia nini? Mama anaambia, hata siwezi kukuambia kwa sababu hata nikikwambia hamna msaada wowote, kwa sababu baba yako mzee bosi jemedari ana ugonjwa wa ukoma, na akiwa na ugonjwa wa ukoma hawezi kupona, lazima atakufa. Vidole vitakatika vya miguuni, vidole vya mguuni vitakatika, kwa hiyo lazima atakufa. Mama analia, anasikitika. Mama ana kila kitu nyumbani, lakini ana changamoto, na changamoto yake ni kwamba baba wa nyumba anaenda kufa na dawa hakuna ya kuweza kumponya. Anajaribu kwenda huku na kule, hana namna ya kufanya, amekata tamaa. Nakumbuka wakati niko mtaani, katika mtaa wa Mbeya Kati, niko ofisini kwangu, akaja mshiriki akasema, mchungaji, nina mama mmoja amekuja hapa, ana mtoto wake alikuwa anasoma shule. Sasa huyu mtoto amepooza, hawezi kutembea, anatembea kwa shida. Nimeleta uweze kumwombea mtumishi wa Mungu. Amekata tamaa, hana pa kwenda, naye hatusali naye, lakini tumeanza kujifunza naye, lakini bado imani yake haijajengeka, ana shida. Nikasema oh Mungu. Nikamwambia okay, basi umwambie. Wakati anatoka pale, nikasema Baba wa mbinguni, naomba utusaidie. Yeye tu mponye tu huyu binti huyu, apone kabisa. Yeye akipona huyu mama akuone. Manake tumaini liko kwako wewe, na huyu mshiriki amemleta hapa. Anaingia mtoto anavuta tu miguu yake pale, mtoto wa form 1 anavuta miguu, ili muangalia mpaka nikasikia machozi yanataka kunitoka. Nikamwambia mama, nini kimetokea? Sema sijui mchungaji. Yaani ameamka tu anaanza kuvuta miguu hivi. Na mtoto wangu alikuwa na akili shuleni, mimi sina namna ya kufanya, na katoto kasichana kako pale kanajisikia uchungu anataka kulia. Nikasema sasa mama, kwa sababu wewe umemtegemea Mungu na umeona Mungu ni kimbilio lako, basi tumkabidhi wote hapa tumuombee. Akasema asante. Tukaanza kuomba wote, akaanza mama mwenyewe. Mama za Mungu, mponye mtoto wangu jamani, alikuwa tu mzuri tu juzi, nini imetokea? Akaomba, yule mshiriki akaomba, na mimi nikaomba, wakaondoka wakarudi nyumbani. Tukapoteana. Baada ya miezi mitatu yule mshiriki anapiga, mchungaji, unajua Mungu amefanya maajabu. Maajabu gani? Akasema yule mtoto ameshapona, anaendelea vizuri, anasoma tu vizuri sasa hivi. Mnasemaje jamani? Kimbilio letu liko kwa Mungu. Tegemeo letu liko kwa Mungu. Na huyu mama alikuwa hana tegemeo lolote kwamba mume wake anakufa sasa, nani atabaki anaangalia watoto? Yule binti akasema maneno ambayo ni maneno mazito. Na maneno mengine mimi nayapenda sana ya Biblia. Sura ya 5 mstari wa 3. Akamwambia bibi wake, yani bosi wake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Semeni amina jamani. Yaani binti anasema hivi, kwetu yuko mtu, kwetu yuko Mungu. Amen. Anasema kwetu, huyu angekuwa kwetu angepona, huyu asingekufa, ukoma wake ungepona, angekuwa kwetu. Kwenu kuna nini? Ndugu zangu wapendwa, kwetu kuna nini? Kanisani kwetu kuna nini? Tunawajali watoto, tunawajali vijana, tunawasaidia, tunawatia nguvu, tunawaunga mkono, tunafanya nini kwa watoto wetu? Binti anasimama mbele ya mama yake anaambia, kwetu, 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 ungekuja kwetu ungepona. Siku moja nilipokuwa katika kanisa langu la Mbeya Kati kule Mbeya, nilipokuwa mchungaji wa mtaa, kila Sabato, siku moja, siku ya Sabato mchana kuanzia saa 9 mpaka saa 12 tulikuwa na kipindi cha mambo ya ndoa na familia. Na siku moja tukasema tunawachanganya watoto na wazee wote, tunakuwa na darasa moja, na tunataka watoto waseme mambo walionayo. Bwana, walizungumza. Mmoja akasimama akasema, Pastor, mimi naomba niseme, na baba yangu yuko hapa hapa, mimi bwana nasumbuliwa na boda boda, nasumbuliwa na mtu wa bodaboda, kila siku anataka nichukue bure, mara nilie vitumbua, mara afanye nini. Darasa la 7 nasumbuliwa na bodaboda. Ehe, anasema ananipenda. Anakupenda wewe ulimjibu nini? Hivi unafikiri angemjibu nini? Ndio au hapana?
Naomba mjibu. Akikwambia mtu nakupenda unasemaje? Ndio au hapana? Ndio. Sasa akasema na baba yangu mimi ni mfanyakazi wa serikali, anapata mshahara mkubwa. Mshahara wa baba yangu mimi naufahamu. Lakini baba nikimuomba anasema, hey, sisi wakati tunasoma bwana ilikuwa ndio hatuona tuhangaiki mara tu kupanda bodaboda. Shuleni penye hapo ni pasaa moja tu kwa mguu. Binti anasema baba nachoka, miguu inaniuma. Na bodaboda anasema nataka unisaidie, na mimi sitaki anisaidie kwa sababu najua mwisho wa siku kunaweza kuwa na matatizo hapa. Akasema wakati mwingine tunatoka, wenzangu wanatoka wanakula hata kitumbua pale, mimi naanza kuwaomba wakati babangu wewe ana uwezo, naomba mnisaidie. Baba alisimama akasema, mwanangu, kuanzia leo mwanangu, bodaboda atakusumbua tena. Maana yake nitakuwa nakupeleka mimi mwenyewe tu na gari mwanangu. Usiwe na shaka, nitakuwa nakupatia hata matumizi hata 1000 kila siku ya kukusaidia na unachotamani. Watoto wetu jamani, tuwe na kafungu fulani. Mimi mwenzenu nyumbani kwangu bwana, nyi watu wazima mlioko hapa, tukipata mshahara tunaweka mezani na kila mtu ana pasenti yake. Hebu semeni amina wazee na nyinyi mlioko hapa. Wachungaji, mbona mko kimya? Wachungaji wangu vipi jamani? Weka bajeti bwana, unapompatia mke wako bajeti na bajeti watoto weka. Ukipata mshahara kila mtu apate hata 5,000 5,000 10,000 10,000 bwana. Na wenyewe wana mahitaji bwana. Eti mna mahitaji hamna mahitaji? Machache au mengi? Mnapenda mpewe bajeti au msipewe? Sasa hivi au baadaye? Mmesikia? Balingi bo pesa bango mosolo. Wanahitaji muwapatie kitu fulani bwana. Weka bajeti kwa ajili yao bwana, tafadhali kabisa kabisa. Sasa mimi nyumbani kwangu tuna mtoto wangu mmoja mdogo wa mwisho, anasema yeye anaitwa Emmanuel. Yeye tuliamua kumchagua awe accountant wa familia. Kwa hiyo tukipata tunaziweka, yeye anaweka migawanyo yake. Kila mkienda kununua kitu anahitaji risiti. Mama yake akaenda kununua nyama buchani, mama nipatie risiti, mama za mwanangu. Pamoja kwamba buchani hawatoagi risiti mwanangu. Labda kwenye supermarket naomba risiti, ameshaenda kununua risiti buku, ameweka vitabu vyake pale, ana ile sijui reja au unaandika matumizi na mapato mwisho wa mwezi, anasema baba, tumeingia hasara mpaka sasa hivi sijui 20,000 ziko hapa. Lakini the notable thing, kitu ambacho nilikinoti ni kwamba akasema baba, naona hii 2% tunayopata kutoka kwenye mshahara wako iko ndogo sana, mbona mama anapata 3% na mama hana matumizi kama sisi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuongeze percent. Ndugu zangu, tuwaamini bwana. Jana alikuwa ananiambia baba, naomba uniambie mahitaji yako ya weekend hii kwa sababu nataka niweke mambo sawa. Mama ameshasema nataka samaki sato, anataka tutafutie nani keki tuweze kula hapa. Sasa wewe niambie na wewe matumizi yako. Tuwaamini, tujue shida zao, na wenyewe wana shida zao ndogo ndogo. Wewe mbona una shida? Sisi kama tuna shida na wao wana shida zao ndogo ndogo. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwao. Lakini huyu binti Mwisraeli akasema kama angelikuwa kwetu. I like that statement. Akasema kama angelikuwa kwetu angepona. Mama alivyosikia vile hakuchelewa. Mama akaondoka moja kwa moja akafika kwa mfalme. Akaambia mfalme, mume wangu boss, nimeongea na yule house girl. Hebu angalia house girl wanaaminiwa kiasi hicho. House girl anasema hivi, ukienda Israeli unapona. Mfalme anasema kweli yeye, kweli yeye. Amekwambia sema yeye. Mfalme akaondoka akaenda, yule jemedari akaenda kwa mfalme. Akasema mfalme, yeye, kuna binti. Unaona chain of salvation inavyokwenda? Chain inaanzia kwa Mungu. Binti alimwamini Mungu. Binti akawa na imani na Mungu, akamwambia yule mama. Yule mama naye akaamini. Semeni amina. Yaani mama akaamini. Mama alivyoamini akamwambia jemadari. Jemadari naye akaamini. Semeni amina. Jemadari akaenda akaambia mfalme, mfalme wa Shamu, mfalme naye akaamini. Semeni amina. Mfalme akaandika barua kwa mfalme wa Israeli, anasema mfalme wa Israeli, mara waraka huu utakapokufikia, nimemleta mtumishi wangu jemedari wangu Naamani ninayempenda, naomba mumponye. Akachukua ile barua akapeleka kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alipoifungua na kuisoma, naomba umponye, Akaanza kuchana chana nguo zake, akaanguka chini, akaanza kujimwagia na majivu. Chain inaendelea au imekwama? Imekwama. Si huyu mtu ameikwamisha sasa? Yaani kama Elisha asingepata habari, ina maana Naamani angerudi. Chain imeendelea vizuri kutoka kwa binti, binti kwa mke, mke kwa jemedari, jemedari kwa mfalme. Wote hawa wanaamini kwamba kuna Mungu Israeli. Lakini inapomfikia mfalme wa Israeli, akalarua nguo zake. Mfalme wa Israeli aliposoma ule waraka, ngoja nisome mstari wa 7. Mfalme wa Israeli aliposoma ule waraka, alilarua mavazi yake, akasema, je, mimi ni Mungu niue au kuuisha? Hata mtu huyu amepelekea mtu nimponye ukoma wake. Fahamuni ya kwamba na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana na mimi. Actually barua ilikosea kuandikwa. Barua itakiwa iandike iende kwa nani? Kwa nabii. Barua ilipotea njia, ikaenda kwa mfalme. Akaanza kugaragara na lia chini, mimi siwezi kuponya mtu. Wewe huwezi, dhambi zimekuzidi, huna roho wa Mungu, una matatizo, uko hapo kama picha tu, umemalizika, huna ujumbe, huna kitu kipya, mambo ni yale yale siku zote, huna kitu kipya. Ndio maana unaweza kulia lia na kulalamika na kutafikiri Mungu hayupo. Huyu ni mfalme wa Israeli bwana, anaongoza watu wa Mungu, taifa teule, lakini anagaragara na kulia, hana kitu. Ni mfalme lakini hana kitu. Oh, ndugu zangu washiriki, tukifika mahali tukaonekana tu ni washiriki lakini hatuna kitu, Roho wa Mungu alishagahama, tunakuwa hatuna kipya, hatuna jambo la kusema, hatuna ujumbe wa kumwambia mtu mpaka mtu akaelewa, hatuna. Kwa hiyo akaanza kugaragara. Nabii akapata habari. Alipopata habari, hebu semeni amina. Yule unasemaga amina, hebu ndio rafiki yangu kutoka Jamaica. Endelea, tunaona tumeanza kusinzia. Na mimi nakaribia mwisho.
Haleluya! Haleluya! Wao tena, wao tena, wao tena, wao tena, wao tena.
Kwa hiyo mfalme wa Israeli anagaragara chini, hana kitu. Habari zikafika. Elisha labda aliona gari, akasema wale walikwenda kufanya nini pale? Akasema wameenda kwa mfalme kuja na barua, na mfalme anagaragara. Akamwambia, wewe mfalme, sikiliza nikwambie. Wewe. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akasema, mbona umeyararua mavazi yako? Na sasa na aje sasa kwangu mimi, na atajua kwamba yuko nabii katika Israeli. Semeni amina. Akamwambia, mwambieni aje kwanza, ule ujumbe ulipotea njia. Akaondoka Naamani jemedari akaenda kwa nabii Elisha, mtu mwenye kitu, mtu wa Mungu, mtu mwenye ujumbe. Akafika pale. Alipofika pale, anakuja tu kwa mbali, akaambia, mwambieni akaoge kwenye mto. Hana haja tena kuonana na mimi, hana haja kuonana na mimi, yeye tu aende akaoge mara 7 atapona, arudi kwao. Na alipopata ujumbe naye akakwazika. Kwa ile chain ikamruka mfalme wa Israeli kwa sababu hana imani. Ikaja moja kwa moja kwa Naamani. Inafika kwa Naamani naye hana imani. Anasema mimi jemadari niende nikaoge katika huu mto wa Yordan, mto mchafu usiokuwa msafi, niende nikaoge huko. Hivi amenionaje mimi? Ananielewaje mimi? Mimi ni mtu muhimu bwana, siwezi kwenda. Alafu akasema nilidhani. Nilifanya nini? Nilidhani. Haya mambo ya kudhani haya yatakuweka tu pembeni. Acha kudhania bwana, kuwa na uhakika. Kwa hiyo akasema nilidhani atakuja, atanyoosha mikono yake aseme, Mungu wa Israeli mponye. Alafu ataanza kunishika kwenye ukoma pale, atapapasa papasa, atanipakapaka dawa fulani. Sasa ananiambia tu niende nikaoge, hata salamu hamna. Siendi. Utakosa kupona bure bwana.
Utakosa kupona bure. Lakini sasa wafanyakazi wake, jamani, kuna saa hata ya kuwasikiliza wafanyakazi. Wafanyakazi wanasema, we mzee, tulipotoka kwetu Shami, Syria, wewe ulikuja na dhahabu, ukaja na fedha, ukaja na nguo, ukasema atakayekuponya utampatia vitu vya thamani. Sasa yeye amekuambia wala hahitaji kitu cha thamani. Yeye anahitaji kitu kimoja, ukaoge. Hahitaji nguo zako. Mbona ni jambo jepesi? Lilikuwa jambo gumu afadhali, lakini jambo ni jepesi. Bwana nenda. Mimi sienda, sema nenda. Jamani, kuna vipindi inapaswa tuwasikilize wale ambao wanatuzunguka. Jamani, wanaweza kuwa na mawazo mazuri. Hata watu ambao wako chini yetu tunaweza kuwasikia. Hata watoto wanaweza kuwa na mawazo mazuri, mke anaweza kuwa na mawazo mazuri. Tuwasikilize. Na mwenye akainama chini akafikiria, akasema okay, sawa basi, sawa, mimi nitanani basi nitanani. Wache mimi nikaoge. Kwa hiyo akadumbukia kwenye maji, akadumbukia mara ya kwanza, anachomoza hivi anakuta ukoma huko pale pale. Labda kilichokuwepo kilichozidi matope na michanga, sijui na vidudu vidudu na majani majani, maana mtu alikuwa safi. Mwandishi mmoja anasema kipindi kile hicho kwenda ni kipindi kile ambacho sio cha mvua, wakati wa kiangazi, kwa hiyo kulikuwa na kama madimbwi madimbwi hivi, kwa hiyo ulikuwa ni mchafu, ndio maana alikuwa analalamika. Anakuta uchafu, anazama mara ya pili, anakuta bado hajapona. Umeambiwa mara 7. Very simple message. Nenda katika mto kajizamishe mara 7 utapona. Mwisho, hakuna zaidi ya hapo, hakuna maelezo, hakuna nini. Nenda kafanye hivyo. Maagizo ya Mungu yako clear, yanaeleweka, yako wazi, ndugu zangu wapendwa. Kama tutakuwa tayari kumsikiliza Mungu, tutapata mafanikio katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili pia. Akazama mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, huenda akasema mimi bwana, sasa mimi naondoka sasa, kwa sababu nimeona siponi, ukoma huko pale pale, nazidi tu kujitumbukiza kwenye maji machafu. Wakamwambia wale watumishi wake, bwana sikiliza, umeambiwa uoge mara ngapi? 7. Sasa zimefika 5, ngoja zifike 7 ndio uanze kusema. Sema okay, basi ngoja. Akaingia ya 6, ya 7 anatoka amefanya nini? Amepona mzima kabisa. Ndio ananyosha mkono, ahimidiwe Mungu wa mbinguni, kwa sababu ya kufanya mara ngapi? Mara 7. Ndugu zangu, tuna kazi tumepewa na Mungu wetu, tuna majukumu tumepewa, na inatakiwa tuyafanye vizuri, na kama tukiyazingatia na kuyafanya vizuri, na hakika kabisa wengi watamuona Bwana kupitia uwezo ambao ameuweka ndani yetu. Lakini kama tunavyojua, nataka kufika mwisho sasa. Kama tunavyojua, mkuu wa ngapi? Ngapi? Okay. Kama tunavyojua, alivyooga, alivyotoka akaona amepona, akasema ngoja tumpelekee zawadi. Nabii akasema neema hainunuliwagi, lakini amepona. Lakini alipona kupitia nini? Alipona kupitia imani ya yule binti mdogo ambaye alikuwa amefundishwa vizuri nyumbani, ambaye alimwamini Mungu, aliona miujiza ambayo nabii alikuwa anafanya, na hata alipokuwa kwenye nchi ya ugeni akatoa ushuhuda kama huyu angelikuwa kwetu. Na ndipo Naamani akawa amepona. Na Naamani alipopona tu, ndugu zangu wapendwa, ukiendelea kusoma unakuta alipofika akasema, mimi tena sitamtumikia Mungu mwingine isipokuwa Mungu. Na ukiendelea kusoma na kutafuta Biblia utakuta kwamba alifika akaanzisha ibada ya Mungu wa kweli katika nchi ya Syria kupitia binti mdogo. Mabalozi na watafuta njia ambao mko hapa, Mungu anawategemeeni. Shuleni pale unakosoma, Mungu anategemea wewe utakuwa balozi ukiwa mwaminifu. Wengine wanapoibia wewe hauibii. Mimi nakumbuka nilikuwa nafanya mtihani wa darasa la 7 miaka ile ya zamani. Mwalimu akawapanga akasema, sasa nyie huku kulia akaweka watu watatu wa kuibia, huku akaweka watatu wa kuibia, watu 6 wanaibia pale.
Wanachunguza wakiangalia na wewe kama chunguza na yeye kamili kafaulu, na wenyewe wote wakafaulu kwenda sekondari. Mtoto wa Kisabato haibii. Mtoto wa Kisabato anasoma kwa bidii. Mtoto wa Kisabato yuko tofauti. Mtoto wa Kisabato ni mfariji kwa wazazi kama nilivyowaambieni. Baba anarudi amechoka, nenda pale kwenye mabega, mfanye masaji baba, pole na kazi baba. Naelewa ugumu wa kazi. Mimi saa nyingine nazunguka huko, unafundisha siku nzima, umesimama kwenye makambi, unarudi nyumbani miguu inauma. Mtoto nenda kamfanyie masaji baba. Mama yako ametoka amechoka, amelazwa hospitali, mwambie mama, leo mimi nitapika uji mama. Na unaweza usipike vizuri na we mama, mtoto akipika vibaya vibaya, kula. Nakumbuka binti yangu wakati anajifunza kupika, akapika samaki akawa ameweka chumvi nyingi. Tulivyoangalia tukaona kuna chumvi, tukasema sasa hapa tutafanya. Tukasema chumvi nyingi tutamkatisha tamaa. Tukasema kila mtu basi achukue glasi mbili mbili za maji pale. Unauma kidogo na kunywa na maji. Akasema oh, naona chakula changu kimewa appetize. Tukasema ya kachumvi kidogo kamezidizidi hapa. Watie, mtie moyo na wewe kwa upande wako. Mtie moyo. Siku moja nilikuwa nasafiri, sasa nilikuwa na kazi nyingi sana. Watoto walikuwa wamejifunza, bado hawajaweza kukanyaga hata vizuri kule. Ukawa na kilomita 7 za kwenda, mimi natakiwa niende safari, nikashuka kwenye gari nikawachia, mimi nikaenda kilomita, nikaendelea kupanda basi nikawachia gari. Wakasema, nikamwambia sasa hizi kilomita 27 mtaenda vizuri. Angalia msimwangushe mama yenu. Wakasema baba wala usiwe na shida. Wakaendesha gari kilomita 27 vijijini huko, ndio uzuri wa kwenda maeneo vijijini huko. Wakaendesha mpaka wakafika pale, wakasema mama, kwa sababu baba ametuamini, tutahakikisha hata msumari hautoboi tairi. Mtu ukimwamini naye anajiamini. Tuwaamini hao watoto ndugu zangu, ninawaomba sana. Wazazi ambao mmekuja hapa na nyie wanapoamini, nanyi jionyesheni kwamba waaminifu. Siku moja hebu mwambie mama, mama leo hautadeki, mimi ndio nitadeki, deki na wewe siku hiyo zamu yako. Hebu mfanye mama akupende na ajisikie vizuri. Hapo mtakuwa mabalozi. Popote mtakapokwenda watu watawapenda na watawauliza, nyie mnasali wapi? Kanisa lenu ni lipi? Nawashukuru sana walimu ambao mmekuwa mkifundisha. Jana niliwaona usiku mnasaisha mpaka usiku kwa sababu ya kuwaweka watoto wetu vizuri. Kwa kweli Mungu awabariki na mtakumbukwa hapa katika dunia na katika dunia ijayo. Kwa hiyo mabalozi, nataka niwapatie kazi na nataka niwaombee. Leo nitawaombea kabisa na watafuta njia kwenye kambi pamoja na walimu na wote nitawaombea, kwa sababu nimeguswa sana na jinsi ambavyo mlikaa kwa utulivu na kuweza kujifunza kabisa kabisa. Sasa jana niliwaita watu fulani hapa mbele. Walikuja hapa ambao si Waadventista kabisa, tukawaombea hapa. Lakini leo nataka nitoe wito mwingine. Katika wito huu nataka niulize, inawezekana, semeni amina, kukawa na mtu mmoja tu anasema ya kwamba mimi ninaomba kwa neema ya Mungu nibatizwe kwenye kambi hili la Chalinze. Utakuja hapa nitakuombea na utapata ubatizo. Hebu huyo mtu mmoja aje basi. Kuna mtu amesema mimi nataka nibatizwe kwenye kambi hili. Nimejifunza, nimeona sikuwa Mwadventista au nilikuwa Mwadventista, nakaa nyumbani na wazazi wangu Waadventista au na mjomba wangu, naomba leo nibatizwe hapa kwenye kambi hili. Kama upo njoo hapa. Unaweza kuwa mmoja au wawili au watatu au watano. Njoo, hii nafasi yako nakupatia. Utabatizwa hapa leo. Mnasemaje jamani? Mnasemaje? Wanaosema mtu mmoja wawili apite mbele aje abatizwe, semeni amina.
Amina.
Wameshakwambia amina.
Haleluya. Ubatizo wao.
Wabatizwe jamani, mko wapi? Njooni, njooni hapa mbele. Unasema kwamba mimi leo nahitaji kubatizwa, njoo basi. Njoo, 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 njoo. Wewe njoo, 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 njoo. Karibu. Mnasemaje? Mnasemaje?
Haleluya.
Bado wawili watatu hapa. Kuna mwingine naye anatamani, bwana njoo mbele hapa na wewe utapata ubatizo. Mnasemaje jamani?
Haleluya. Ubatizo wao.
Wao tena, wao tena, ya mwisho. Haleluya,
Haya, nafasi bado ipo. Nakumbuka siku nilikuwa nawaambia juu ya wale watu walikuwa wanatoka mlimani, wanatoka mlimani wanakuja wanabaki, wanatoka mlimani wanakuja wanabaki. Leo ni nafasi yetu. Sasa ninasema hivi, huenda umebakia tu wewe tu, njoo wenzio hawa hapa mbele. Mnasemaje? Wabatizwa wao, wabatizwa wao, tena tena.
haleluya, haleluya. Ubatizo wao, wao tena, wao tena, wao tena, ya mwisho.
Alafu sasa wewe unasema wao, alafu mbele hutaki kuja. Nimemwona yule pale, yule pale. Yeye anasema wao, wabatizwa wao, wao. Wewe njoo na wewe tukusemee wao hapa bwana. Tuseme wao. Hivi ni wao au wao? Ni wao. Okay. Njoo, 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 nafasi yako bado ipo bwana. Tafadhali njoo, angalia wenzio hao. Wanabatizwa wanaweka historia.
Anayekuja wao, wao tena, amekaribia wao, wao tena, ya mwisho.
Mnasemaje jamani?
Haleluya, haleluya. Amefika wao.
Jamani, mimi sitaki kumaliza haraka haraka. Labda yuko mmoja anasema, mimi bana, mimi tunataka nibatizwe leo. Yule anasema nataka nibatizwe leo. Mchungaji yuko anaandika majina hapa, tunabatiza baadaye. Njoo hapa, yaka awali boso. Tolingi tomona yo, yaka awali boso. Mnasemaje?
Haleluya. Ubatizo wao, wao tena, Wamasai wao, wao tena, wao tena, wao tena, ya mwisho. Haleluya.
Haya. Unaona? Nilikuwa nasema wewe umebaki unasema tu wao, lakini huje. Hii nafasi yako. Yaani nimekuachia wewe. Wacha kusema wao alafu hapa uji bwana, s'il vous plaît. Tafadhali. Yaka awali boso na nzambe. Tolingi tomona yo mukolo ya lelo. Yaka, yaka liboso. Yaka, yaka. Njoo, njoo, njoo. Haya. Kule nyuma kule sijaona mtu akitoka jamani. Mbona mumsaidii huyo naye aje huku?
Wanyuma wao, wao tena, wanakuja wao, wao tena, wao tena, anakaribia wao. Haleluya.
Haya, mnasemaje jamani? Wa mwisho bado aje. Nasema kule nyuma sijaona mtu anapita. Kuna nini kule jamani? Master Guide mafunzoni mko wapi? Mkamateni mkono yule anataka kuja, yule anaogopa.
Wa mwisho wao, wao tena, amekaribia wao. Haleluya, haleluya.
All right. Sasa nataka niseme kitu kingine. Kuna mwingine anasema hivi, mchungaji, mimi naomba uniombee. Kuna mtu mmoja tozalina motomoko awa kombo na ye Rodney na lingi aya awa liboso. Kuna mtu mmoja anaitwa Rodney. Baba amepiga simu anasema Rodney aje hapa mbele. Rodney uko wapi? Rodney njoo.
Wengine wao, wao tena, anakuja wao, wao tena. Haleluya,
Munasemaje jamani?
haleluya.
Bwana atukuzwe sana kwa makambi haya ya Chalinze. Rodney, Rodney yuko wapi Rodney? Tunakutafuta.
Jamani, Rodney yuko wapi? Kambini. Oh, Master Guide mafunzoni, mkamchukue mumlete hapa mara moja. Kabla hajafika hapa hatutoki hapa. Nani anayemjua Master Guide mafunzoni jamani, mko wapi? Ameenda Chalinze. Kambi la Chalinze, kambi la Chalinze. Amefuatwa. Na akifika hapa bwana, karibu sana na ile makambi wao. Mnasema jamani, Semeni amina jamani.
Haleluya.
Semeni tena.
Haleluya. Lodina wao, wao tena, kimbia wao, waufike wao, wao tena. Haleluya.
Alright, sasa tunamgoja Rodney afike hapa, lakini bado mimi naona watu wako hapa. Jamani, mna nini nyie? Chokeni mbele mje. Tumeshawaambia Wamasai wao, Wasukuma wao, Wabena wao, Wandengereko wao, wasio na kabila wao.
Wao
Rodney, tunakungoja huko Rodney. Oza wapi? Uko wapi?
kambi wao, wao tena, anakuja wao, wao tena.
Oh. Sasa nataka tunani Rodney jamani, hebu mtume gari likamfuate hapo kambini. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Haya, Rodney amefika jamani. Apite hapo.
Lodina wao, wao tena, wao tena, mpaka afike wao. Haleluya.
Sasa Rodney, naomba kwanza wewe upande huko juu, tulikuwa tumekuita na watu walikuwa wanakutegemea, nataka wakuone bwana Rodney. Rodney anapopanda hapa mbele, wale waliobakia njooni jamani. Huyu ndio anaitwa Rodney. Hebu tumpungie mkono. Hebu mpatie wao bwana.
Wao wao tena, wao tena, wao tena. Haleluya. Wabatizo wao, wao tena, Wamasai wao, wao tena.
Okay, sasa tutafumba macho kwa heshima na taadhima. Semeni amina tena jamani.
Haleluya. Wanaokuja wao, wao tena.
Sasa nilikuwa naona tukae mpaka jioni, huenda wakaja wote hapa mbele.
Haleluya.
Kwa heshima na taadhima nimuombe mwenyekiti wetu wa conference yetu hii Pastor Mbambaganya aweze kuja kutoa ombi kwa ajili yao na ombi la kufunga ibada yetu ya leo. Jamani, tukikaa mpaka jioni hapa mtaona muujiza hapa.
Haleluya. Wabatizo wao, wao tena, wao tena, wao tena.
Basi hebu wengine naona wanaendelea kuja. Yaani singekuwa jua alafu tumeshiba. Yaani tungekaa mpaka saa 10 wote wa huko nafikiri wangekuwa huko mbele. Haya basi, kwa heshima na taadhima naomba nimwalike mwenyekiti wetu, president wetu aweze kupatia ombi. Na anapotoa ombi unaweza tu kupita mbele, tembea uje wakati anaomba. Asante mwenyekiti, karibu sana.
Tuombe. Mtakatifu Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya mchana wa leo katika eneo hili la utulivu huu, jina lako litukuzwe. Sauti yako kupitia kwa mtumishi wako tumeisikia, na kwa namna ya pekee sana imetuhusia na kutuonya na kutuelekeza, ikitusihi kwamba tuwe mabalozi mahali popote tulipo. Asante kwa ajili Ya sauti yako kupitia kwa mtumishi wako, jina lako litukuzwe. Mchana wa leo tunakusihi sasa kwa ajili ya vijana hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya kubatizwa. Wengine wako wadogo kabisa ambao yawezekana wameelewa au hawajaelewa, lakini nguvu yako tunaiona, maana wamenyanyuka na kuja huku mbele. Lakini na wale wakubwa waliojitoa wote kwa namna ya pekee sana tunawasogeza miguuni pako. Roho wako akawatengeneze na kuwabadilisha na kuwabatiza tangu sasa kwa njia yako Mtakatifu. Wale waliokuja huku mbele, lakini tunajua watu wapo wengine vijana wako ambao bado wamesita kule. Tunakusihi Roho wako kaendelee kunong'ona nao, hata kama watasimama sasa, wawezeshe kusimama siku nyingine. Tunaomba ukabariki mkutano wote huu mchana wa leo kwa neno lako tulilolisikia Yesu, likatuimarishe na kutujenga, kutuandaa kwa ajili ya umilele. Tunakusihi maamuzi haya yaliyofanywa na vijana hawa, iwe ni katika udogo wao, iwe ni katika ukubwa wao, lakini Yesu yakapate kibali na muhuri kutoka kwako kwamba wamekuchagua. Hata kama hawatabatizwa sasa, lakini Yesu ijulikane kwamba wamekuchagua Yesu, na usiwaache ukawafunika kwa mkono wako. Tunaamini Baba, mkutano mzima utaubariki, watoto kwa wakubwa, wazee kwa vijana, kama ilivyo ahadi yako. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.